Tarehe 29 Oktoba mwaka wa 312 baada ya Yesu Kristo, Constantine na majeshi yake waliingia mjini Roma, lakini tofauti na kawaida hawakuelekea Capitol Hill kutoa kafara kwa Mungu Jupiter. Badala yake walienda kumshukuru Mungu wa Wakristo. Ushindi wa Constantine katika vita vya daraja ya Milvian ulibadilisha ulimwengu milele. Hiki aliunga mkono kuundwa kwa Saint Peter Basilica kama ukumbusho wa Mtume Petro. Katika kikao hiki walipitisha sikukuu ya Easter iadhimishwe na Wakristo, na hapo awali ilikuwa sikukuu ya wapagani, ila ilisemwa ni ukumbusho wa ufufuo wa Yesu. Sikukuu ya Krismasi pia ilipitishwa katika kikao hiki, hata kama hakuna kumbukumbu yoyote ya tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu katika Biblia. Wapagani walisherehekea kuzaliwa kwa Mithra Mungu Jua tarehe 25 Disemba. Chini ya uongozi wa Mfalme Constantine ilikubaliwa na kupewa maana mpya kama kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Disemba 25 imetajwa tu katika kitabu cha Yeremia 52 aya ya 31. Kanisa mjini Roma lilianza kusherehekea sikukuu ya Krismasi tarehe 25 Disemba mwaka wa 336 baada ya Yesu Kristo. Kwa njia hii dini ya Kikristo na upagani zikaungana. Kupitia Mfalme Constantine, ibada nyingi na sikukuu zina DNA ya upagani. Petro alitangulia kuonya kuhusu matokeo tunayoshuhudia leo. Petro wa pili 2 aya yake ya kwanza na ya pili. Nitasoma fungu la pili. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Paulo pia alitabiri, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumia kundi. Matendo ya Mitume 20 aya yake 29. Paulo alifunua wazi kwamba baada ya kifo chake mabadiliko mengi yalikuwa yafanyike kanisani, ikiwemo kukumbatia uasi. Sasa ilionekana wazi kuhusu falme mbili katika pambano, himaya ya Yesu na ya Kaisari. Waliokuwa waaminifu kwa Yesu walitambua unabii katika kitabu cha Danieli 2 aya 44. Ujumbe uliowapa matumaini zaidi ni Luka 12 aya ya 32. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.